Dada samani, nimekusikia unakohoa. Mimi naitwa Yombo, ni muuza majeneza. Naona kabisa haupo sawa na jeneza saizi yako, wataka zuri au la kawaida?
We kaka unasemaje?
Jamani, si nimesikia hapo unakohoa. Ndugu yangu, tusinyimane riziki. Nunua jeneza, kaa nalo ndani. Mimi naona kabisa hii wiki utoboi. Mimi nauza kwa bei ya promotion. Utapata wapi jeneza kwa 60,000? Mimi nauza kwa bei ya hasara ili niweke mzigo mpya dukani. Sasa ukikataa ukaenda ukadondoka ghafla huko, ndugu zako wakachukua jeneza la 600,000, wewe kama marehemu utajisikiaje?
We kaka, na nataka kufa.
Si wewe?
Kufa huko vipi? Mbona uchuro? Mimi nakufa mnaoni wapi nakufa? Jamani, unijui sikujui. Unataka tu kuanza kuongea vitu visivyojulikana.
Ndiyo, ni kweli, sikujui hunijui. Mimi siwezi jua wateja wote. Kwa hiyo vipi, unachukua au basi nitakupunguzia kwa 40,000. Chukua leo, alafu ukalale nalo ili ulizoee, uzoee joto la ndani lake lione lilivyo. Kuna lile la 20,000. Lile so jeneza ni hotipoti, lina joto kama lipo jikoni. Lile nauziaga sana walevi, wale ambao wakifa nafsi inaenda miguuni imelewa. Kwa hiyo anakuwa hasikii joto.
Sitaki chochote.
Unataka nini sasa?
Uona kipi kingine?
Kilichopo karibu hapa ni shari na matusi. Sasa unataka si tule wapi? Tukakabe. Tukiwakaba mnasema vijana hatuna kazi. Tukipata kazi mna kazi hamnunui.
Kuuza majeneza ni kazi?
Kumbe sio kazi. Ukifa taka uzikie wapi? Ngoja nikuoneshe. Haya, nikupe mangapi?
Naomba 5.
Sasa mambo si hayo, nitakubebea mpaka kwako.
Asante, taeba mwenyewe.
Kumbe kipigo ni mwisho wa mdomo. Haya mama, yasipotosha au mtu akikosa wa kwenu nipigie.
Nimewahesabu wote, anatosha.